Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Jamaa, leo nataka niongee ya moyoni initoke. Wallahi thumma wallahi, mimi paka kuniona kwa TikTok jamaa, kuna mtu mmoja jamaa ambaye ndo amenifanya mimi ni ameniinspire, yani kwa mfano niingie kwenye TikTok. Yani matiktoka ni wingi na wengi wanafanya kazi nzuri, lakini kuna huyu mmoja tu ambaye anashangaza watu wote, sio Kenya tu bali dunia nzima inampenda. Na kama wewe umpendi huyu jamaa, basi onekana wewe kwenye roho yako kidogo kuna chambi chambi, hatujui chambi chambi zani, lakini jamaa huyu ambaye nitakuja kumuita sahihi hapa, Gibu, Gibu, woi my brother, salamu alaikum my brother.
Wow. Bachan, ngoja nikuvishe, wa alaikum salam, ngoja nikuvishe miwani. Itavuja na ile bichwa hapo hapo mahali pake.
Itaingie. Okay jamaa, kama mnavyomuona ndugu yangu huyu Gibu Nagib Hamza ni mmoja tu Mombasa hii. Mashallah, content zake zinapendwa, mtoto mkubwa, mama, nyanya, hababa, babu, wote wanampenda huyu jamaa mashallah. Na huyu jamaa ndo ameniinspire mimi mpaka sasa hivi waniona best in the world, best in the world. Nimeona kazi zake nyingi na mimi mwenyewe nikasema no, I have to do it. Kama Gibu anaweza, kwa nini mimi siwezi? Na wewe ambao wanitazama uko maskani umetulia, wajiona na kipaji, oya unaweza pia wewe, njoo pia wewe, tushirikiane pamoja jamaa, tuende mbele. Gibu, unafanya kazi nzuri, Allah akufanyie wepesi, akupe umri, akujalie na afya na siha iliyo njema na husnul khatima indal maut.
Amin. Amin. Amin inshallah. Amin. Sote ya Rabbil alamin.
Hebu waambie bwana cha kuambia.
Mimi sina maneno mingi ya kuambia, ila tu ni back in action. Watu wapige kazi.
Yeah.
Kama una biashara yako, una shughuli yako, kuna Don Jamil, kuna Nagibu, kuna mainfluencer, au sio? Waite wakupigie debe, shughuli isonge.
Alafu Gibu, niseme kitu. Kuna slogani nyingi ambazo zatambulikana, sawa, lakini panga pangua slogan yako, woi, hawatoboi hawakomboi, best in the world.
Sana. Wow. Best in the world.